Haleluya. Haleluya. Amen.
Amen.
Tuko tayari sasa?
Are we ready now?
Kama tuko tayari useme amina.
If you are ready, please say amen.
Wangapi wanakumbuka jinsi ambavyo tulijifunza zaidi ya mara moja, nafikiri mara mbili juu ya mzaliwa wa kwanza?
How many people remember how we learn more than twice about the firstborn?
Wangapi wanakumbuka? Asante sana.
Thank you so much.
Tumpe Yesu makofi kwa hilo.
Clap for Jesus.
Sasa haya ni maelekezo ambayo Mungu amenipa uyasikilize kwa makini juu ya mzaliwa wa kwanza.
Now this is the instruction for the firstborn. You have to pay attention to hear it.
Na kila mtu aweze aliyetufuatilia kwa masomo hayo aelewe kwa kina kile ambacho Mungu anachoona na nini Mungu anachotaka.
For those that are following us to be able to understand deeply, profoundly of what God wants or instructing.
Tuko tayari?
Are we ready?
Kwa wazaliwa wa kwanza, haya ni maelekezo. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, kama lango nyumbani kwenu, na kama pia ni mzazi wako, vyovyote vile katika familia yako, haya ndiyo maelekezo.
This is the instruction. If you're here, you're the firstborn, or your parents or your child, pay attention for this.
Kwa hiyo cha kwanza, Mungu anataka watu wajitoe waje kama wazaliwa wa kwanza madhabahuni pa Mungu.
First of all, God wants people to give themselves to the Lord, to bring themselves to the altar.
Mungu amepanga, takuambia tarehe ambayo Mungu amenipa neema ya kuelewa, ili baada ya kuelewa utaratibu huu wazaliwa wa kwanza na wale wa lango na wale wengine, basi ukishaelewa basi nitakwambia tarehe ipi ambayo Mungu anataka.
After the explanation, I'll give you the dates that the Lord have chosen.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Kwa hiyo kuna wazaliwa wa kwanza
Therefore, there are firstborns.
ambao wanapaswa kwenda madhabahuni ama kupelekwa madhabahuni kwa ajili ya kuwekwa wakfu ama kutambuliwa na mbingu.
There are firstborn that are supposedly to be brought to the altar, to be acknowledged by the heavens, or to be consecrated.
Kama ambavyo tulimuona Yesu Kristo anapelekwa, yeye ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi, lakini wazazi wake walimpeleka siku ya 8 baada ya kutahiriwa kwake akapelekwa mikononi mwa Bwana ili awekwe mikononi mwa Bwana au awekwe kwenye madhabahu ya Mungu.
As we learn from our Lord Jesus Christ that he was brought to the altar before the Lord by his parents after the eighth day when he was already circumcised, he was brought to be submitted to the altar or to the hand of God.
Kwa wale waliojifunza, mnakumbuka kwamba mzaliwa wa kwanza anapopelekwa mbele za Mungu anawekwa wakfu, maana yake inawekwa alama maalum kwa ajili ya uzao mwingine wa wazazi unaofuata ili wawe salama.
For those that understand that once the firstborn have been brought to the altar, have been consecrated to the Lord, the rest of the other member of the family become safe.
Sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo wazaliwa wote wa kwanza watakuja wapi?
Therefore, all the firstborn must come to the altar of God.
Mikononi mwa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Na watamuomba Mungu ni sadaka gani atakayewaongoza kuja nao, ili maana hawatabaki kama Samueli kwenye madhabahu, lakini watapokuja baada ya kuombewa wanaacha sadaka zao, wao wanaondoka sasa, kwa kuwa watakuwa wamewekewa alama ama kibali hicho Mungu anachotaka.
This is what they should do, all the firstborn, before coming. They should take a prayer to ask God, the Lord, of what offering should they come with. For they were not going to be lifted to the altar as Samuel, the parents of Samuel did. After the mark of God that is going to apply on them, they're going to leave their offering behind instead of them be lifted at the altar.
Nafikiri hiyo imeeleweka.
I'm sure that is understood.
Namba 2, pia wapo ambao ni lango, ambao wako ndani ya familia,
Number two, there are those that are doors that are in families, but God look at them as gates or doors.
sio wazaliwa wa kwanza, lakini Mungu amewateua katikati ya familia akawafanya kuwa lango.
They are not firstborns. But God have chosen them in the middle of the family and make them a gate or a door.
Utajuaje?
How will you know?
Utawajua kwa namna hii kwenye familia yao, iwe ni watatu kuzaliwa, wa pili kuzaliwa au wa mwisho kuzaliwa, vyovyote vile,
You're going to know them by these ways. In their families, they may be second born or third born or the last born, anyhow.
lakini unaona ana kibali zaidi ya wengine na anaweza kuwasaidia wengine hata kwa ushauri na kila kitu, maana yeye ndio anajulikana kama lango.
But you see them, they have a good advising. They help others in the family. They have the favor upon them because God made them a door.
Wako ndani ya familia, lakini Mungu anawaangalia kwenye ulimwengu wa roho kama lango.
They in the family, but God looked at them in the spiritual realm as a door.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanahesabiwa na Mungu kama wazaliwa wa kwanza.
God can count these people as firstborns.
Ngoja nitoe mfano huu utaelewa.
Let me give you this example and you will understand.
Unamkumbuka Yusufu?
Do you remember Joseph?
Yusufu hakuwa mzaliwa wa kwanza.
Joseph was not the firstborn.
Yusufu aliyezaliwa na Yakobo hakuwa mzaliwa wa kwanza, lakini unaona ni lango katika familia ya Yakobo.
Joseph, the son of Jacob, he was not the firstborn. But you see, he was a door in the family of Jacob. Are we going together?
Tunaenda sawa? Mungu alimuinua pasipo kujali kwamba ni mzaliwa wa kwanza, lakini akamfanya kama mzaliwa wa kwanza kwenye familia.
God arised this young man, regardless that he was not the firstborn. But he made him a firstborn in that family.
Na maana yake uungu wa Mungu kapenda kupitia mtu huyo.
That means the presence of God passes to the family through him.
Anaweza kawa amebarikiwa, anategemewa.
He can be blessed and there's a people are counting on him.
Anaweza kawa na ufahamu wa toshelevu wa kusaidia familia.
He can have a very high knowledge to help the family.
Jambo lolote linalotokea lazima aitwe angalau ashauri. Ni mtu ambaye kuna namna amepakwa mafuta, na kwenye ulimwengu wa roho Mungu anamwangalia kama mzaliwa wa kwanza.
Anything happen, he must give an appoint because in the spiritual realm, God sees him as an gate or a door.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what I'm saying?
Kwa hiyo unamuona Yusufu, Mungu alimtenga tangu akiwa mtoto.
So you see Joseph, God set him apart from his childhood.
Uungu wake ukaja juu yake, akamwekea nguvu ya utawala.
The presence of God came upon him, and God put him a power to reign.
Mwisho unaona ndugu zake mpaka na taifa wakaja wakamtegemea.
At the end, you see, even his brothers and the nation came and depend on him.
Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho Mungu anamwangalia Yusufu kama lango
So in the realm of spirit, God sees Joseph as an door in the family.
katika familia. Umenielewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo kwenye familia yako, kama unajijua ni lango katika familia bila kujali ni mzaliwa wa kwanza, Mungu anakuona katika ulimwengu wa roho kama mzaliwa wa kwanza, kama wengine ambao pia ni wazaliwa wa kwanza watakaoletwa madhabahuni, na wewe ni mzaliwa wa kwanza, Mungu atakuongoza, atasema na wewe, nawe utakuja madhabahuni ili adui asiweze kukuvuruga wewe pamoja na familia yako.
So in your family, so if you understand yourself that you are a door of God in your family and that you have seen things happening around, you also shall bring yourself to the altar after the prayer and the offering, because God wants to put a mark on you.
Mungu anaangalia mambo ya msingi sana.
God looks on the profound things.
Unakumbuka watoto wa Adamu?
You remember the children of Adam?
Kulikuwa bwana mzaliwa wa kwanza anaitwa Kaini na wa pili anaitwa Habili.
The first one was Cain and the second one was Abel.
Lakini Mungu alimpa kibali Habili kuliko Kaini.
But God gave Abel the favor than Cain.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na unaona Mungu alikuwa anamwangalia Habili kwa sababu alikuwa anampendeza na hata na sadaka zake. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu aliona Habili ni kama mzaliwa wa kwanza, lango la familia.
And God was looking at Abel and he was pleased by Abel for his offering. Therefore, in the realm of the spirit, when God looks at Abel, he sees the door of the family.
Ndio maana baadaye akauawa.
That's why he was killed at the end.
Wale ambao wanachaguliwa kama lango kwenye ulimwengu wa roho, kama wazaliwa wa kwanza, hata kama sio mzaliwa wa kwanza, Mungu anawekeza uungu wake, kibali chake kwa faida ya familia ile, na matokeo yake watu wasipotambua wanaweza wakamuinukia, mwisho wa siku wakamuua.
Now, when God arises a person in the family, has to use him as his gate, and they put his presence upon this person. If people of that family won't understand, they may kill him.
Yamkini wazazi wake hawakuelewa mtoto huyu ni kama lango. Ndio maana roho ile ambayo ilimkosesha Kaini ndio ambayo ilimvaa Kaini ikaja kamuua mdogo wake Habili kama lango la familia.
Perhaps the parents did not understand that Abel was a gate of God in the family. Therefore, they did not take the step that they were needed. There, the spirit came through Cain and killed him.
Na ukichunguza utakuta malango ambayo Mungu aliyainua kwenye familia ili isaidie familia, hata kama sio mzaliwa wa kwanza.
And if you investigate,
Kuna namna kwenye familia lazima kuna mtoto mmoja wapo atatokea, anakuwa kama lango. Mungu anamwangalia kwenye ulimwengu wa roho ili kuisaidia ile familia, iwe ni kielimu, iwe kwenye baraka, iwe nini. Lakini wasipoelewa ndugu zake watakaa kinyume, kama walivyokaa ndugu zake wa Yusufu kinyume, wanamchukia. Kwa sababu gani? Unakuta wao kwa sababu hawajawekewa lango, adui anawapitia wao kutaka kuwaua wale ambao ni lango la nyumbani kwao na ni kwa msaada wao.
if you pay attention, in every family, God arise a person, not a firstborn though, but he gonna raise a person that he gonna use him as for a gate. I bless this person for the benefit of the family. But if these people are not careful, what happened to Joseph, that is his brother arise and they wanted to kill him because of that favor that they were seeing in him.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand this?
Wanaojitambua namna hii, muombe Mungu atakuongoza sadaka ya kutoa na kuambia utakapokuja hapa kwenye madhabahu na kutoka hapo utanointiwa na Mungu na utawekwa wakfu rasmi. Hata kama watanena maneno ya kutaka kukua kama Yusufu, hawataweza kukua, maana utakuwa umewekwa wakfu, alama maalum ya kulindwa na nguvu za Mungu.
If you understand yourself, you're this kind of a person, please come to the altar when God gives us a favor. Come and be consecrated to God. Receive the mark and the protection. After that, no matter what they will try to do, they cannot shut you down.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Yako malango mengi.
There are so many gates.
Unamuona Yakobo na Esau.
You see Jacob and Esau.
Nani alikuwa mkubwa kati yao?
Who was the eldest between them?
Esau alikuwa ni mkubwa.
Esau was more age than, but in that family,
Lakini kwenye ile familia Mungu akaona amuinue mdogo mtu,
God saw to raise the last one.
akamfanya kuwa lango kwa ajili ya familia.
And he made him a gate for his family.
Na si tu kwa ajili ya familia, ikawa kwa ajili pia ya taifa.
Not only for the family, he became all for the nation.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Haleluya.
Hallelujah.
Lango ambalo Mungu ameliteua, watu wakielewa, kila mtu kwenye familia kuna lango.
If God chooses a gate in every family, if people understand this, in the realm of spirit, God looked at this person as a firstborn.
Na kwenye ulimwengu wa roho Mungu anamwangalia kama mzaliwa wa kwanza, kwa sababu kuna kitu Mungu anaweka juu ya yule mojawapo ya mtoto kwa ajili ya faida ile familia,
Because there is something God gonna put special for the benefit of the family.
kinachokuja kusababisha shetani anawakamata hao ndugu au mpaka wazazi kuanza kumnena mabaya kutokana na jinsi mwelekeo unavyokwenda. Wanaweza wakamnena mabaya, na wasipoangalia kama hajawekwa wakfu wanaweza wakamuua, maana maajenti watapata nafasi, maana wao watakuwa wamemwachilia na hawamlindi kwa maombi, hawamlindi kwa maneno mazuri.
And
Mwisho wa siku inatokea la kutokea, wanamuua kama walivyomuua Habili.
if they're gonna not protect the door, if they're gonna gossip about it, say bad word about this person, they don't protect it, the family doesn't distinguish this person, they may kill him.
Umenielewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini nataka nikwambie, haijalishi ni mtumishi wa Mungu, haijalishi ni mwanafamilia, lakini kuna lango kwenye nyumba yenu.
But I would like to tell you, regardless if you're God's servant, regardless if you're a family member, but there is a door.
Kuna lango ambalo Mungu ameteua, anasema hili litasaidia familia,
In your home, there is a door that God has set apart by saying, this shall rescue the family.
nalo watamwomba Mungu na Mungu atasema na huyo lango
And they shall pray to God. And God will speak to that door, will come to the altar.
atakuja kwenye madhabahu. Hata kama ni mtu mzima, Mungu atasema na roho yake sadaka gani aibebe,
Even if he's an adult, God will speak to that person of what type of offering should they bring.
atakuja naye kwenye madhabahu, na atakapokuja naye Mungu anamweka wakfu rasmi.
He's going to come with it to the altar. And when they come with it, God going to consecrate him.
Kutoka hapo familia nzima itakaa salama,
From there, the entire family will be safe.
awe na familia yake itakaa salama,
He can have his own family will be safe.
na kutoka kwenye familia yake litatafutwa kalango.
And from his family, they're going to appear another door.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kuna lango lingine kwa ajili ya utumishi,
There is another door for servanting.
na watu wengine hawajajua.
And other people doesn't know this.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza ukawa na huduma kubwa kuliko watu wengine, ujue wewe ni lango la Mungu, ni kama mzaliwa wa kwanza kwenye huduma.
You may have a huge ministry more than other people. You should know that you're the door of gate of God. It is as if the firstborn in the ministry.
Na ukielewa vitu vya namna hiyo, lazima muombe Mungu Sadaka maalum
And once you understand this kind, You must pray to God to give you a special offering, and God will speak to you.
na Mungu atakusemesha. Na kutoka hapo, haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni mtume, ni nabii, ni kiongozi fulani, utakapoelewa Mungu amekuinua namna hiyo, unapokwenda kujiweka wakfu kwa Mungu, kwa hiyo madhabahu Mungu aliyoamuru, nini kinatokea?
And from then, it doesn't matter if you're a bishop, it doesn't matter you're an apostle or a prophet, you're a leader. Once you understand this elevation of God, once you consecrate yourself to God, through the altar that God have required, what will happen?
Walio chini yako, huduma yako itazaa na wala haitazaa mapoza, itazaa malango ya kuinuliwa kwenye huduma.
The ones that are under you, your ministry, you're going to give birth. And they will not give birth to the unprogress. You're going to give birth to the door that's going to elevate in the realm of spirits.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Unamkumbuka hata Daudi.
You remember even David.
Daudi hakuwa mzaliwa wa kwanza.
David was not the firstborn.
Daudi akawa ni lango kwenye familia ya Yese.
But David came the door of God in the family of Jesse.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ninaongelea juu ya wazaliwa wa kwanza na wale ambao ni malango,
I'm talking about the firstborn and there's the gates of God.
ambao kwenye ulimwengu wa roho Mungu anawaangalia kama wazaliwa wa kwanza.
That in the spirit of realm, God sees them as a firstborn.
Sema amina.
Say amen.
Daudi alikuwa ni kijana mdogo.
David was a young man.
Kaka zake walikuwepo wanaitwa Eliabu,
He has his brothers.
wakubwa zake,
They were more aged than he was.
lakini yeye alipakwa mafuta na Mungu.
But he was anointed by God.
Ni lango la Mungu.
He was the door of God.
Mungu anapomwangalia ni kama mzaliwa wa kwanza
When God looked at David, he saw a firstborn in the realm of spirit.
kwenye ulimwengu wa roho. Wanapewa kwa nguvu
They are given power to overcome
za kushinda ili familia ile isishindwe.
so that the family won't be defeated.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kwa hiyo ni maelekezo ya Mungu.
So this is an instruction of God.
Watakuja madhabahuni pa Mungu
They're going to come to the altar of God
na sadaka ambazo wamemwomba Mungu.
and with the offering that they have prayed and God have instructed them.
Na nikwambie mapema tu, maana watu wakisikia juu ya sadaka wanafikiri labda kiongozi huyu anayeongea basi anaenda kuzifaidi hizo sadaka.
And let me tell you this earlier, because most people, they misunderstand when we speak about offering. They think the leader on that altar wants those.
Sijaitwa kwa ajili ya sadaka, nimeitwa kwa ajili ya roho za watu.
My calling is not about offering, it's about souls of people.
Ndio maana Mungu ananipa utaratibu wa kufanya.
That's why God gives me instructions.
Sadaka hizo Mungu amenipa kuzigawanya zaidi ya mara tatu
That offering God have given me to divide it in 3 times.
zitakapoletwa na wahusika.
Once it has been brought, say amen.
Sema amina. Kwa sababu na mimi ni mojawapo ya lango kwenye nyumba yetu.
Because I also am the door in my family.
Mimi sio mzaliwa wa kwanza.
He is not the firstborn.
Nina kaka yangu, kuna dada yetu aliyozaliwa wa kwanza hayupo duniani.
He has his brother. He has a sister that is already late.
Mimi ni watatu kuzaliwa.
He's a third born.
Lakini wakati namsikiliza Mungu akaniambia, na wewe utakaa mbele zangu ili nikusikizishe sadaka ya kutoa, maana kwenye familia yenu nimekufanya kuwa lango. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho akanifanya kama mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ninapoendelea kuja kutii na kufanya kile kwenye ulimwengu wa roho, kizazi cha kwetu cha ndugu zangu na watoto wao watakaa salama na malango yataendelea kutokea kwenye familia ili familia zikae salama.
So the man of God, as God was teaching him all of this, instructing him all of this, he told him, you are the third born, but I look at you as an door, a firstborn of mine, because you're my servant. Therefore, listen to me, I will instruct you of an offering. Bring to me, and from then, from the clan that you come from, there will rise multiple doors that glorify the name of God.
Ni jambo la kumtukuza Mungu sana.
It's something that glorifies the name of the Lord.
Hata mimi sikujua, lakini wakati ananifundisha akaniambia, hata wewe
I did not know, but when he was teaching me, he told me, even you, I have made you to be a door in your family.
nimekufanya lango kwenye familia yenu. Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo hizi sadaka zina utaratibu Mungu amenipa,
So this offering comes with an instruction of God that he gave me.
na zitaenda kwa utaratibu huo.
And they're going to go through that instruction.
Kuna zingine zitagawanywa fungu la 10,
Some of it is going to be 10%.
tasafiri kupeleka mahali Mungu anataka.
It's going to travel to where God wants it to go.
Kuna zingine zitagawanya robo
And a quarter of it, it's going to be taken.
na itapelekwa. Zingine zinagawanywa tena mara mbili zinapelekwa.
And others will also be divided and will be sent.
Sababu na mimi kama ni lango, utakulaje sadaka ya lango?
Because I, as an adore, how can I eat an offering of a door?
Na kuambia vizuri ili roho yako ikae kwenye ulimwengu wa roho, usiangalie vitu ambavyo vitatoka
I'm telling you this transparently so you may understand from your heart. Don't misunderstand.
na vitakusaidia.
And it's going to help you.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Namba 3,
Number 3,
Wako watu ambao waliwapata watoto wao kwa njia ya waganga.
There are people that had their kids through witch doctors.
Unanisikiliza kitu nasema?
Are you paying attention about this?
Mungu anapotaka kusaidia watu wake,
When God wants to help his people,
na Mungu anafunua siri hizi ili kanisa mahali popote lilipokwamishwa na kuzimu, na kuambia halitakaa likwamishwe kabisa tena.
God wants to help his church. Therefore, he reveals his secret so his church will not have any trap.
Yesu anasema hivi, tazama mkuu wa ulimwengu yu aja kwangu,
Jesus says, he says, the master of the world is coming towards me,
lakini hana kitu kwangu.
but he have nothing against me.
Kwa mengine anasema hana mashtaka juu yangu.
In another word, he said, he have nothing against me.
Angekuwa na uhalali wowote Yesu asingefufuka.
If he had any legal right of being holded, he wouldn't have arise.
Watu hawafiki kwenye kiwango ambacho Mungu aliwaitia. Wanaanza na maono makubwa, wanaanza na bidii kubwa, lakini unaona wanakuja kuishia hewani. Kwa sababu gani? Adui akiwa na uhalali kidogo, hata kama umeokoka utakufa kabla wakati wako, utakwenda mbinguni. Lakini umeacha gepu, umeacha watoto, umeacha mlango wa mauti.
People start well with God, start with a high and a big dreams to serve the Lord, but they don't reach where they want to reach because there is an illegal right in between. They are going to stop them or kill their dreams.
Unanisikiliza kwa makini?
Are you paying attention?
Sasa unisikilize kwa makini.
Now listen this carefully.
Kumbuka masomo tuliyojifunza ni kuambia umeokoka, lakini naelezea juu ya wazaliwa wa kwanza.
Remember, when I was teaching this subject, I told you that your life is okay because you gave to it.
Wako watu ambao walipata watoto wao kwa njia ya waganga.
There are people that have their children through the witch doctors.
Kwa hiyo kuna kipindi ilikuwa hawapati watoto.
So perhaps there was a moment that you were looking for a child and you couldn't have it.
Walipoenda kwa mganga wa kienyeji, wakajieleza kwamba mimi sijapata uzao.
So when they went to the witch doctor, they explained themselves that we don't have a child.
Labda nimeenda hospitalini na madaktari wakahangaika, lakini bado sijapata kupokea uzao, sijapata kupata mimba.
I went for medical care, but I couldn't find help there.
Kwa hiyo mganga anampa dawa,
So the witch doctors give them the local medicines.
na baada ya kupata dawa wakatumia zile dawa, wakakutana kwenye ndoa yao,
And after this medicine, they used that. They went back and they have intimacy.
wakapata mtoto.
And they have kids. She conceived.
Mmenisikiliza vizuri?
Are you listening?
Sasa ukishapata mtoto,
And now when you have that child,
anapokuwa mtu mzima,
when the child grows to become a man or a woman, the behavior starts to be different.
tabia zinaanza kuwa tofauti. Ndipo utaelewa ni lango gani linasumbua uzao wako.
Is then you will understand what kind of a door that is bothering or disturbing your family.
Ni kwa sababu Mungu ananiambia, kwa sababu hawakumpata mikononi mwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo wamempata kwa miungu mingine. Ndio maana watoto wanapokuwa watu wazima, tayari ufalme mwingine unawaatamia.
God told this to the man of God. It's because they did not have this child from my power sources. Is they went somewhere else to other gods. Now when they are growing up, another altar gonna have another kingdom must take them over.
Hicho ndicho kizazi ambacho Mungu wakati anamtumia Yohana Mbatizaji akiwa kule nyikani, anawaambia watu wa Yerusalemu na Galilaya na kila mahali walikokwenda vijiji kukimbilia toba. Aliwaambia, ni nani aliyeambia kwamba mkimbie ghadhabu ya Mungu, enyi kizazi cha nyoka? Na wakati ni Wayahudi, anawaambia enyi kizazi cha nyoka.
This is what God used when he was using
Wakati mnamkumbuka Yohana Mbatizaji wakati anahubiri Injili kule nyikani, na chakula chake anakula nzige na asali,
John the Baptist, when he was preaching about the gospel in the desert. And he was all eating the honey and birds and ants.
wakati amemtangulia Yesu Kristo,
And he went before Christ.
aliwaambia watu waliokuwa wanakimbilia huduma yake, akasema, ni nani aliyewaambia mwikimbie ghadhabu ya Mungu, enyi kizazi cha nyoka? Kimeandikwa hivyo, sio hivyo?
He rebuked the generation that was coming to seek help from him. He rebuked them by saying, who told you to flee from the punishment of God, you generation of snake?
Anawaambia, enyi kizazi cha nyoka,
He told you, the generation of snake.
kama umempata mtoto kwa njia ya dawa ya kiganga wa kienyeji,
If you had a child through the witch doctor's medicines,
mimi siwezi kukuhukumu, yamkini ulikuwa humjui Yesu,
I cannot judge you because perhaps you did not know God then.
ulikuwa hujaokoka.
You were not saved back then.
Na unajua maisha ni mpito.
And then you know life, we are passing through it.
Leo umemjua Yesu Kristo, lakini watoto ulienda kwa mganga ndio kama vile tumbo likafunguka.
Today you know Jesus Christ. But when you had your children, you went to have it through the witch doctors.
Lakini watoto wale kadri wanavyokuwa,
But those kids as they're growing,
tabia zinakuwa sivyo kama wewe wazazi wako.
but the behavior is different from the generation you are from.
Wanakuwa tofauti na wewe wazazi.
They become different from you parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake nini?
What does it mean?
Wanatawaliwa na ufalme mwingine.
They have been reigned over by another kingdom.
Kumbuka, shetani anaratibu vizazi
Remember, devil follows generation.
na Mungu ni Mungu wa vizazi.
And God is God of generations.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Watu wa aina hiyo
This kind of people,
ama wazazi waliozaa watoto wa namna hiyo,
or parents with this kind of kids or children, God wants them to repent for 3 days.
Mungu anataka watatubu siku tatu. Wakitubu na kuomboleza kwa maombolezo makubwa.
To lament before God and repent.
Maana sasa wamemjua Mungu, au wengi wanamjua Mungu.
For now they know God, most of them.
Hata kama watoto wale ni wadogo ama wako kati ama wako wakubwa ama na watoto ama na wao wana watoto wao, lakini wanajua hakika mzazi ndio anajuaga tumbo hili alilibebea kwa nguvu ya Mungu ama kwa msaada wa waganga.
Regardless of the age, maybe they're still young, they're middle age, they're grown, married with the kids, but for sure, as a parent, you know to what way you conceived your child.
Kuna mtu ananielewa kitu nasema?
Is there any person getting this point?
Unamkumbuka Manoa na mke wake waliokuja kumzaa Gideon?
You remember the parents of Gideon.
Malaika alipomtokea
When the angel appeared to them,
akamwambia ilikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa muda umeenda na alikuwa hajawahi kupata watoto.
he appeared to a woman that was late in days without a child.
Akamwambia utapata mtoto,
He told the lady, you're going to conceive, but
lakini mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu.
the child will be the Holy One of God.
Anasema kileo kisiingie kwenye tumbo lako,
Do not make him taste alcohol.
usinywe kileo chochote.
Do not drink any alcohol.
Sasa we geuza, unapokwenda kwa mganga unapewa dawa
Now change it. When you go to the witch doctor, you'll be given medicines.
na unapata mimba kwa msaada wa mganga.
And then you conceive by the power of the witch doctor.
Kwa hiyo kuna dawa na kunywa zilizokusaidia,
So there is a medicine should be taken to help you.
zina nguvu za adui, lakini saa hiyo naona ni msaada.
It have the power of the enemy. But at that moment you think it's an help.
Mtoto yule anaanza kupata zile nguvu akiwa tumboni.
That child begin to have that power from within the stomach.
Kikisha zaliwa, yule aliyekupa mtoto anga lake linamfuatilia mtoto.
Once he's born, the one that gave you the child, his presence is going to follow the child.
Baada ya muda unaona tabia za mtoto zinaanza kubadilika,
And after some time, you see the behavior of a child start to change.
na mwisho inakuwa ni matatizo, kwa sababu huwezi kumlaumu,
And the end, it becomes problems. Because you cannot judge the child.
ana anga lingine.
You have another heaven space upon them.
Mungu akaniambia wazazi wa namna hiyo, hata kama watoto wao ni watu wazima, hata kama wako shuleni, hata kama bado ni wadogo, na wameshamjua Yesu kama Mwokozi wao, hao wazazi ambao waliendaga kwa waganga zamani kabla hawajamjua Kristo,
And the Lord spoke to me. This kind of parents, even if their children, they are now adults, if they are still at school, or maybe they're too young, and these same parents that they once went to the witch doctor, but now they have submitted their life to Christ, they're going to fast for 3 days, for 12 hours each day,
watafunga kwa siku tatu kwa masaa 12, wakitubu na kuomboleza kwamba kizazi chao kilianza kwa shetani au kwa mganga badala kwa Mungu aliye hai.
to repent and weep out to God that their generation started from witch doctor instead of starting with God.
Na matokeo yake ndio hayo kama unavyoona huo uzao.
And the result is what they see by themselves.
Ina maana uzao ule wakishakuwa watu wazima, nao wataoa, nao watazaa, kizazi kile Mungu hawezi kukikaribia.
That means that generation, once they grow to be adults, they're going to get married, they're going to have children, and the same generation, God cannot approach it.
Kwenye ulimwengu wa roho kinamilikiwa na ufalme mwingine.
In the realm of spirit, it has been reigned by other kingdom.
Ndio maana Biblia inasema napatiliza kizazi cha kwanza mpaka cha nne cha wanichukiao,
That's why the Bible says, I punish the first to fourth generation to those who hate me, because there is a door.
kwa sababu kuna mlango. Kuna mtu ananielewa kitu nasema?
Is there any person getting this point?
Mungu akaniambia
And God talked to me.
watatubu hao wazazi kwa siku tatu
These parents shall repent for 3 days,
kwa masaa 12.
for 12 hours each day.
Na baada ya hapo
And after then,
Mungu atawaongoza sadaka za kutoa
God going to instruct them what kind of offerings they should bring for him.
saa wanapowaleta watoto madhabahuni.
Once they are bringing the children to the altar.
Unaweza kusema ni watu wazima sasa,
You may say they are grown-up people now.
lakini kumbuka wewe ndio unayejua historia hiyo.
But remember, you're the one knows the backstory of it.
Na wanapomaliza yale maombi,
And once they finish this prayer,
watawaambia wale watoto,
they're going to explain to these children.
watachukua maji,
They're going to take water.
wataweka chumvi ndani yake,
They're going to put salt in that water.
watawaambia hao watoto
They're going to talk to these children, explain to them.
watakunywa hayo maji kwa jina la Bwana kwa siku 3.
They're going to drink that water in the name of the Lord for 3 days.
Watawaelekeza watoto hao hata kama wamekuwa watu wazima au mahali popote walipo,
They're going to instruct these children, regardless where they may be or adult they are,
kwamba utumie maji haya kwa sababu kuondoa yale mapooza ambayo adui alianzaga na dawa wakati wa kabla hawajazaliwa. Wanakuja kuzaliwa kwa msaada wa dawa za ganga za kienyeji.
that they're going to drink this water for 3 days to take out the unprogressed power that they have already eaten from the stomach, that they are not, foundation of them is not from the Lord, but is from the witch doctors.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2
2 Kings chapter 2,
mstari wa 19 mpaka wa 22.
19 to 20, to 22, sorry.
22. Elisha alipotupia chumvi kwenye yale maji yalikuwa yakizaa mapooza,
When Elijah threw the salt on the water, the water was unprogressing.
lakini akaenda kwenye chanzo,
But he went on the source.
ndipo akaenda kutupia yale maji yenye chumvi au yale chumvi,
Then he went and threw salt in the water.
nchi ikaacha kuzaa mapooza.
And as the land stopped giving unprogressing things.
Wewe unajua kitu ulichotumbukiza tumboni cha kwanza ndipo uzao wako kafunguka.
You know what is it, the first thing you took to your stomach, then your womb opened up.
Kama ilikuwa kwa mganga wa kienyeji, ni tayari ni kama uliweka wakfu tumbo lako kwa ajili ya mganga kupitisha ama ufalme mwingine kupitisha watoto na sio Mungu.
If it was from the witch doctor, and it's as if you have offered your womb for another kingdom to pass their generation instead of God.
Sasa ni watu wazima.
Now they are adults.
Wewe kama mzazi, mtoto wako lazima akusikilize.
You as a parent, your child must listen to you.
Mungu atakupa hekima.
God will give you wisdom.
Utamwambia nimeomba siku 3 mwanangu, maana wewe ni mzaliwa wa kwanza au ni lango.
You're going to tell them, I have prayed for 3 days because you're not firstborn or you're a door.
Kwa hiyo nataka nikwambie, chukua maji wewe mwenyewe, weka chumvi kidogo, yachanganye, yanywe yale maji siku 3.
Therefore, I have something to explain. Take water by yourself. Put a little bit of salt and then shake it. Drink that water for 3 days.
Yakiisha weka mengine, mradi ufikishe siku 3.
And when it's finished, put some more as long as you're going to take for 3 days.
Uhalali ule uliopewa dawa, mapoza haya yataondoka.
For the right of the medicine in your stomach, the unprogressing power is going to leave.
Na yatakapoondoka, Mungu atakuongoza wewe mzazi au nyie wazazi
And once it disappears, God going to lead you as a parent
kubeba ile sadaka ambayo Mungu ameongoza kuja nayo madhabahuni.
to carry the altar that God will going to speak to you to come to with it to the altar.
Mtakapokuja nayo madhabahuni, mnaweza kuja na wale vijana, mnaweza kuja wale na watoto, au kama wako mbali utakuja wewe mwenyewe.
Once you bring it to the altar, you can come with those young men, you can come with those kids. If they are far, you're going to come by yourself.
Kutoka hapo Mungu atautenganisha uzao wako na nguvu zozote za uhalali wa ufalme wa giza.
From there, God going to disconnect your generation from any type of power of darkness.
Sema amina.
Say amen.
Unanielewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Wangapi wameelewa kitu nasema?
How many people have understand what I'm saying?
Haya ndiyo maagizo ya Mungu.
That is the instruction of God.
Maana watoto wameharibiwa tangu tumboni.
For the children have been destroyed from the beginning when they're still in the womb.
Mke wa Manoa akaambiwa usiingize kitu chochote ama kilevi chochote kwenye tumbo, maana huyo mtoto ni mnadhiri wa Mungu.
The wife of Manoah was told, do not take any alcohol or anything because the child you're carrying belongs to God.
Watoto wengi wameharibiwa kwenye chanzo cha uzao wao.
Most children have been destroyed from the foundation of their childhood.
Mungu anapompa mtoto ile chumvi, manake anaanza kumwandaa kuondoa yale mapoza, na wewe kutoka hapo Mungu ataona anaponya uzao wako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Utaona uzao wako unabadilika kabisa.
When God gives them salt as instruction, it's because he's taking the unprogressing power from them, because he wants to intervene, and after then you will see how your generation will change.
Chumvi inakuwaga na wakati wake na mafuta Yanakuwa wakati wake, hasa wakati Mungu anamtenga mtu.
Salt has its own power and the oil it have its own power, especially when God is setting someone apart.
Lakini hutafanya vitu hivyo kama ibada, no.
But you are not going to take this thing as a devotion.
Unafanya kwa maongozi maalum kwa ajili ya makusudi ya Mungu kumtenga mtu ambaye Mungu amemkusudia, na akishafanya namna sio vitu vya kurudia rudia.
You're going to use it as an instruction of the right time that God have allowed. And once you do it, it's over. It's a something that have to be done once.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Lakini kuzimu huwa inatumia chumvi, inatumia mafuta, inatumia maji kila wakati kama ibada zao. Si kwa Mungu sivyo. Mungu ukisoma Biblia alitumia vile vitu kwa saa maalum, kwa muda maalum, na sio kila wakati, kwa ajili ya kumtenga mtu maalum.
But hell use salt, use oil, use anything to capture people. But once you read your Bible, you see God uses these things on just a particular moment for a particular thing.
Elisha nabii anaambiwa, angalia hii nchi ilivyo nzuri,
Elisha, the prophet, he was told, look at this country, how beautiful it is.
lakini maji yake ama nchi hii ilivyo nzuri namna hii, chochote tunachopanda kinazaa mapoza.
But the water or this country, how beautiful it is. Anything that we plan, it give and progressing thing.
Mungu akamuongoza mtumishi wake nabii Elisha,
And God instructed his servant, the prophet Elijah.
akachukua chumvi, akaenda kwenye source, kwenye chanzo,
He took salt and he went to the source, on the source of the problem.
akaenda akamwaga chumvi hapo, na akasema nchi imeponywa, haitazaa mapoza tena.
He went and poured the salt there. And they say the country is healed. It will not give and progressing things ever again.
Hujaona mahali Elisha anarudia rudia tena chumvi?
There is nowhere that this servant of God have repeated salt.
Wangapi wanaelewa?
How many people understand?
Uliona kila mahali Elisha anarudia rudia?
Have you seen Elisha repeating this thing?
Mungu anatumia kwa ajili ya kutenga mahali maalum, anafanya kumtenga mtu maalum, anatumia, anaweza akakuongoza kutumia mafuta, anaweza kutumia maji, lakini kwa wakati maalum.
God can use this to separate a person on the right time, on the right purpose.
Mkafanya namna hii, maana ni saa ya Mungu kurehemu vizazi vyetu na vizazi vyenu na maisha yenu, ili adui asivikamate tena.
Go and do this as God have allowed for this season, for redeeming the generation of ours and our children.
Sema amina.
Say amen.
Na kusanyiko hilo litakuwa la ajabu sana.
And that gathering, that assembly will be the remarkable one.
Mtu wa mwisho.
The last person.
Kuna watu wengine
There are some of people,
wanaona kila wakati kwenye ndoto zao wanakula chakula kila mara, kila mara,
they see in their dreams, they're having meal time to time.
lakini wanakula kwenye ndoto.
But they eat in dreams.
Watu wanaokula kwenye ndoto pia wataingia kwenye maombi ya siku 3.
People that eat in dreams, also they're going to take 3 days of praying.
Maanake wananajisiwa kwenye ulimwengu wao wa roho.
That means they have been polluted in the realm of the spirit.
Kwa hiyo watakaa siku 3 kwa maombi ya masaa 12
So they're going to take 3 days of fasting and praying for 12 hours each day
wakitubu na kujitenga na ufalme huo,
to repent and disconnect themselves from that kingdom.
na watachukua ile maji kama nilivyoeleza kwa wale wengine waliozaa watoto wao.
They will take water as the same instruction that I said before.
Maji hayo wanatia chumvi kidogo, nayo watayanywa kwa siku 3.
They're going to take water, put a little bit of salt, and they use it for 3 days.
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo kuondoa vile vyakula vya kufisha wanaolishwa kwenye ulimwengu wa roho,
The purpose is to remove all the deadly food that have been fed in the realm of spirit.
ili visiwe na nguvu tena au halali tena kwenye ulimwengu wao na maisha yao.
So it won't have power or right in their life or in their spirit.
Hebu sema amina.
Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndipo watu watatengwa na mikosi, watatengwa na balaa, watatengwa na laana ambazo ilikuwa sosi yake inapitia hayo niliyoeleza.
Is then people going to be disconnected from misfortune, from tragedy, and all kind of problem after this, what the man of God have explained.
Na familia nyingi na watu wengi na huduma nyingi zitajawa na furaha kubwa sana na shangwe katika maisha yao.
And the countless family, countless ministry, countless people Going to have the joy of the Lord in their lives.
Na wale ambao hawatapata nafasi, wako mbali na wanatamani ibada hiyo, watajiunganisha kwa njia ya mtandao, maana Mungu amenipa kibali na wao watafunguliwa sana.
And the people that they can't make it to this because it's a bit far, maybe they're in different countries, they're going to watch via media, and they're going to receive the same power that will be here because this is the instruction of God.
Na ibada hiyo itafanyika tarehe 16 mwezi wa pili 2025.
And that devotion It's going to take place on 16th February 2025.
Maana yake mwezi ujao.
That means it's next month.
Kama umeelewa sema amina.
If you understand, please say amen.
Kama umeelewa sema amina.
If you understand this, say amen.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana.
Thank you for listening, and may the good God bless you.
Ni kazi yako kama ulikuwa hujui, fuatilia masomo ya mzaliwa wa kwanza tuliojifunza Jumatano ile tukajifunza na Jumapili, alafu fuatilia na maelekezo hayo ambayo Mungu sasa anatupa, kisha nenda yafanyia kazi kwa nafasi ambayo wewe unajua nafasi gani ambayo Mungu amekupa au ulionayo, na kutoka hapo anza kujiandaa kwa ajili ya hiyo tarehe 16 mwezi wa pili, na itakuwa ni ibada ya utukufu wa Mungu akitenda kwa namna ya pekee kwa ajili ya watu wake. Mungu akubariki na asante sana.
If you missed, please go back to our YouTube channel and you can watch the Wednesday service and last Sunday for the teaching of the firstborn. And today also you have this. Follow everything and God bless you.
Leo ni ibada ya kufunguliwa pia.
Today also we have a devotion of being freed.
Mungu anataka kufungua watoto wake mahali hapa.
God wants to lose his children in this place.
Tuko tayari?
Are we ready?
Ninaomba niseme maneno machache kabla sijaanza kuomba.
I would like to read a word of God shortly before I pray.
Kama unaweza ukafungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 21.
If we can open the book of John chapter 21.
Ufunuo wa Yohana
The book of John
21 mstari wa 8.
21 verse 8.
Nitasoma mistari A, B, C. Mstari wa 8, lakini kipengele cha A na B na C.
I'll read verse 8, but I'll read A, B, and C.
Wewe uliokuja kwa ajili ya kuhitaji muujiza wako,
To you that you came seeking for your miracle,
ningeomba unisikilize tu kwa makini,
I would ask you to please listen to this carefully,
maana ni saa ya kufunguliwa
because it is a time,
na mwenye kufungua ni Mungu.
and there's the one that freed is God.
Na ndio maana tangu jana nikakuambia anachotaka kufanya leo,
It's because I told you this from yesterday, what he wants to do today.
ili unapoona, ili ujue ni Mungu alisema, sio Sumbe.
For that when you see, you know it is the Lord and not a bishop.
Mimi ni chombo chake tu.
I am only his vessel.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mstari wa 8 A, B, C nasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao.
Verse 21, verse 8, it says, but the coward, unbelief, and the corrupt, murders, the immoral, those who preach, who practice witchcraft, idol worshipper, and all these, their place is in the lake of fire.
Wacha nisome. Amina.
Amen.
Tafsiri wangu amesoma yote. Sasa ni sawa, ngoja na mimi nisome yote. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
This is the second death.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Wasioamini na wachukizao,
The coward ones and the unbelievers.
Biblia inasema sehemu yao ni lile ziwa la moto.
The Bible says their place is the lake of fire.
Wangapi wanajua Mungu ni Mungu wa haki?
How many people understand that the God is a God of fairness?
Mungu ni Mungu wa haki.
God is a God of fairness.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika maombi tunayokwenda kuomba,
For the prayer that we are going to pray,
Mungu anataka usiwepo uovu ndani ya moyo wako wala kinywa chako.
God wants You to be pure, not have any kind of sin or hold anything in you or in your mouth.
Lazima ukatae uovu kwenye moyo wako
You must refuse any evil from your mouth
na umwamini Mungu kutoka moyoni mwako
and to believe the Lord from your heart
kwamba amekuumba wewe hata kama hujamjua ipasavyo,
that He have created you, even though you don't know Him how you are supposed to.
kwamba hakuna mwanadamu aliyemuumba mwanadamu.
That is, there is no man created another man.
Tunazaliwa na wazazi wetu kwa sababu Mungu aliruhusu hivyo, lakini yeye ndio chanzo cha kuumba.
We are born by our parents because God allowed it so, but He is a creator.
Na wazazi wetu hawaleti roho yako ndani ya tunakozaliwa. Mungu ndio analeta roho yako ndani ya wazazi wako ukazaliwa.
It's not a man that brings your heart in the womb of your mother. It is God Himself who brings a heart in the womb of your mother.
Kwa kuwa umekuja una shida,
For you have come with the problems.
Mungu anataka umtazame yeye kama mwenye majibu yako.
God wants you to focus on Him as the one who holds your answers.
Wangapi wanaelewa Kiswahili ninachoongea na wanaelewa?
How many people understand this Swahili that the man of God is speaking or using?
Biblia inasema
The Bible says,
Waebrania 11 mstari ule wa 6.
the book of Hebrew, chapter 11 and verse 6.
Sura ya 11 mstari wa 6
Verse chapter 11 and verse 6.
inasema hivi:
It says,
lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
and it is impossible to please the Lord without faith.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko
For anyone who goes to him must believe that he exists
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
and that he rewards those who consistently seek for him.
Wangapi ni wagonjwa na wamekuja kumtafuta Mungu?
How many people are here, they are sick, but they came to seek for the Lord?
Wangapi wana mateso mbalimbali ya kijamii, ya kifamilia na wanamtafuta Mungu?
How many people with a lot of problem, but they have came here to seek for the Lord?
Nataka umuonyeshe Mungu moyo wako kwamba Mungu, mimi sitaki uovu ndani ya moyo wangu wala kwenye ulimi wangu maneno ambayo yamkini yamekuwa chukizo. Ninatubu mbele zako na ninaamini sasa husika na tatizo hili, ili Mungu mwenyewe aonaye moyoni mwako aweze kupita na kukuhudumia saa hii.
Reveal yourself, open your heart into the Lord's presence. Tell him, I don't want this, I don't want this. Ask for forgiveness. Make sure you're clean yourself, for he can intervene.
Sema amina kama umeelewa.
Say amen if you understand.
Ndio maana anasema katika kitabu kile cha Zaburi
That's why he speaks in the book of Psalms,
sura ya 24
chapter 24
na ule mstari wa 3 mpaka wa 6.
and the verse 3 to 6.
Ni namna gani naweza kumsogelea Mungu
It explains on how can I approach God.
na ninatafuta msaada wake.
And I'm seeking for his help.
Biblia inasema hivi: ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
The Bible says,
Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
who can go upon the mountain of God? Who can stand on his holy place?
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe,
Is a person who is a clean hand and a pure soul.
asiyeinua nafsi yake kwa ubatili wala kuapa kwa hila.
For he doesn't arise his soul for.
Hii ni sifa ya kumkaribia Mungu ili Mungu ahusike na wewe.
This is one of the steps of approaching God, for he can approach you.
Anasema ni mtu aliye na mikono safi. Sema ni mtu niliye na mikono safi
Say, I'm a person who is a clean hand and a pure soul.
na moyo mweupe. Je, wewe una mikono safi?
Do you have clean hand?
Je, wewe una moyo mweupe?
Do you have a pure soul?
Je, wale watu waliokuchukia, waliokunena mabaya umewaweka moyoni mwako?
Are the people that have harmed you, are you carrying them or have you let them go?
Kama umekuja kwa Mungu mwenye haki,
If you have come to God who is a fairness God,
jua Mungu ndio anaweza kukutetea
not only God can defend you
kwa namna yoyote ile.
in any way that he can.
Na maana ndio maana anasema mstari wa 5,
That's why he speaks in verse 5.
huyo mtu atapokea baraka kwa Bwana.
That person must receive blessings from the Lord.
Kuanzia sasa utapokea uponyaji kwa Mungu.
From now on, you're going to receive the healing from God.
na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
And the righteousness from the God of your salvation.
Alafu mstari wa 6 anasema hiki ndicho kizazi cha wamtafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo.
Verse 6, he says, this is a generation that seeks for the face of the Lord of Jacob.
Uko tayari kusamehe?
Are you ready to forgive?
Uko tayari kusema kwenye kinywa changu sitaki tena uovu,
Are you ready to say by your own tongue, I don't want evilness.
sitaki tena matusi,
I don't want to blaspheme.
sitaki tena kuweka wanadamu moyoni.
I don't want to carry men in my heart.
Wameniumiza ya kutosha, na mimi nasema yatosha.
They have hurt me, but I've said this is enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako wangapi wanasema wako tayari?
How many people, they say we are ready?
Haijalishi tatizo linolalo,
Regardless of the problem you may have, regardless you're paralyzed, maybe you have cancer, regardless your salary have not been increased.
haijalishi umepooza, haijalishi una kansa, haijalishi hujapandishwa mshahara, haijalishi huna kazi.
It doesn't matter if you don't have a job.
Nataka nikwambie leo Mungu atapita kwa namna ya pekee kwa ajili ya kuwasaidia watoto wake.
I want to tell you that God's going to pass today in a remarkable way to help your children.
Mungu anahitaji mtu asikie anataka nini.
God wants a person to hear what he wants.
Mungu anataka nini kwako wewe unayemtafuta?
What do God wants from you? To you that you're seeking for him.
Mungu anajua anga lako limeharibiwa.
God knows that your expenses have been destroyed.
Mungu anajua unapita kwenye magumu kwa sababu ulishawahiwa anga lako na ufahamu wako umevurugwa.
God knows that you're going hardship because your expense is destroyed and you've been destroyed.
Lakini ameandaa siku ya leo kubadilisha historia ya maisha yako.
But he prepared this day to change your story, the history of your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ni Mungu, hasaidiwi na mwanadamu ila anatumia mwanadamu.
He is God. He does not need any assistance.
Umenisikiza kitu nimesema?
Are you listening?
Mungu hahitaji msaada wa mwanadamu, ila yeye Mungu anatumia wanadamu.
God does not need a help of a man, but he used a man.
Na utamuona dakika hii.
And you're going to see him at this moment.
Nataka moyo wako ukubali kuwasamehe maadui.
I want your heart to be willing to forgive.
Hata kama umefanyaga mabaya,
Even if they did you wrong.
roho yako ndio inajua.
It's only your heart that knows.
Na mimi nataka nikusihi, waachilie wanadamu.
And I want to ask you this. Let the human being go.
Achilia mambo mabaya.
Forgive all the bad things.
Takasa kinywa chako.
Purify your tongue and mouth.
Mwambie Mungu, niko tayari kukukaribia wewe na kuonyesha shida yangu.
Tell God, I am ready to approach you and to show you my problem.
Na wakati na kuonyesha shida yangu Mungu, mimi naachilia kila kitu nilichoumizwa.
And as I show you my problem, you God, I release everything that was paining me.
Magonjwa haya Mungu ukipita hata utajua ameyaondoaje.
This sickness, if you pass, you won't even know what time he took them away.
Yeye Mungu si kama mwanadamu, si kama madaktari wetu.
He, God himself, he is not that as a man. He's not as our doctors.
Madaktari wetu waliojifunza juu ya miili yetu, wao ukimkaribia atakupima, atakushikashika,
Our doctors, that they studied our bodies, once you approach them, they're going to take you, they're going to check you. They're going to touch you and try to see things.
kama ni kiungo ama ni goti.
If it is an knee, after having the picture, going to check your knee.
Baada ya kupiga picha atalicheki. Lakini Mungu anapokucheki kama tabibu mkuu,
But God, when he looked at you as a master of healing, he just passes you, poop, and the problem disappears.
yeye anapita tu pap, tatizo linaondoka. Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mguso wake ni wa ajabu.
His touches is a very different one.
Aliumba mbingu na nchi kwa neno lake.
He created the heavens and earth by his word.
Aliposema na iwe mbingu, na akasema na iwe nuru, hakwenda kugusa mahali.
When he said, let it be heavens, when he said, let it be light, he did not go and touch somewhere.
Yeye alipita tu akasema na iwe nuru,
He just passed it and said, let it be light.
nuru ikatokea wa.
And the light appeared. Wow.
Akatenga bahari na maji na nchi kavu, ikatokea wa.
He separated water and the dry land.
Atakutenga leo na kansa, inatokea wa.
You're going to encounter your cancer and it's going to disappear.
Atakutenga leo na roho ya kupoza, inatokea wa.
He's going to disconnect you with an paralyzed spirit.
Atakutenga na TB, itatokea wa.
He's going to separate you from tuberculosis.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Hahitaji mkono wa mtu.
He doesn't need a hand of a man.
Anaweza akatumia sauti ya mtu, anaweza akatumia mkono wa mtu, lakini yeye hahitaji msaada wa mtu.
He can use a voice of somebody. He can use a hand of someone. But he does not need a helper.
Ndio maana yeye ni Alfa na Omega.
That's why he is called Alpha and Omega.
Wanadamu watapita,
Mankind will pass.
Na mazingira yatapita.
Circumstances will pass.
Yeye Mungu hatapita milele.
But God remains forever.
Yeye ni Mungu wa vizazi.
He's a God of generation.
Aliumba mbingu mwenyewe.
He created heaven by himself.
Akatafuta mwanadamu kumweka duniani.
And they search for a man to place him.
Akamuumba mwanadamu wa kwanza na kizazi chake.
He created the first man and his generation.
Kizazi kile kikapita.
And that generation passed away.
Kikaja kizazi kingine kikapita.
Came another generation and passed away.
Lakini yeye ni yule jana na leo na hata milele.
But he remains the same yesterday, today and forever.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Tuko tayari?
Are we ready?
Tuko tayari?
Are we ready?
Wewe ambaye hujaokoka,
You that you have not given your life to Christ, your heart is oppressed by a lot of things.
moyo wako umesongwa na mambo mengi. Unaweza ukasikia maneno haya.
You may hear these words.
Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Yeye ndiye alishinda mauti na kuzimu.
He's the one who overcame death and hell.
Yeye ndiyo jina alilopewa ili wanadamu walitumie.
It's the only name that mankind was given to use.
Mungu anapojifunua anatumia jina la mwanao Yesu Kristo.
When God himself revealed, he used the name of his own son, Jesus Christ.
Maana anasema kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa mbele yake, ya vitu vya mbinguni, vya duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana.
He said, because of the name of Jesus Christ, every knee shall kneel. Every of the heavens and the earth, the sea and unseen ones.
Yeye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
He's given the authority of the heavens and earth.
Unapomuita Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, kila kitu kinawezekana.
Once you call upon God through Jesus Christ, everything is possible.
Sema amina.
Say amen.
Sema maneno haya.
Say these words.
Sema Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Say, Lord Jesus, I have heard your word.
Wewe ni Mungu mwenye haki.
You're the God of fairness.
Na uovu haukai ndani yako.
And the evilness does not abide with you.
Niondolee uovu ndani yangu.
Take away evilness from me.
Niondolee uovu ndani ya kinywa changu.
Take away evilness from my tongue.
Njoo ndani ya moyo wangu.
Come inside of my heart.
Uwe mwokozi wangu.
Be my savior.
Uwe kiongozi wangu.
Be my leader.
Na ulitakalo leo jitukuze.
And anything you want today, may it be.
Ninakupokea Bwana.
I'm receiving you, Lord.
Ninakuamini Kristo.
I trust you, Jesus Christ.
Nasogea mbele zako.
I come before you.
Na Bwana unikaribie mimi.
And may you, God, approach me.
Maana umesema kwenye neno lako, Yakobo 4 mstari wa 8,
Because you said on your word, Jacob 4 chapter 8, approach the Lord and he will come closer to you.
mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia nyinyi. Baba, nakukaribia
Father, I come before you by faith.
kwa imani, niko mbele zako, na hayo nitakayokuonyesha
I am before you. And what I will show you, do not pass me by.
usinipite Bwana, unihudumie mfalme.
Please attend to me, O King, O King.
Asante kwa kunisamehe
Thank you for your forgiveness, to forgive all my sin.
dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa.
And thank you for saving me.
Leo hii, saa hii, wewe ni mwokozi wangu.
Today, at this moment, you're my Savior.
Amen.
Amen.
Weka Biblia yako vizuri na daftari yako.
Please secure your Bible, secure your notebook.
Alafu nitakuomba usimame kama unaweza kusimama.
And I will ask you please to stand.
Ila kama huwezi kusimama, naomba tulia tu.
But if you feel weak and you can't stand, it's okay to sit.
Lakini moyo wako sasa tuanze kumwangalia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
But allow your heart to focus on the Lord.
Wala usihangaike na mtu mwingine, wewe mwangalie muumba wako aliyekuumba.
Do not be concerned by other people. Just focus with God.
Maana hii ni nyumba yake.
Because this is the house of the Lord.
Hili ni kanisa lake.
This is his church.
Hii sio nyumba ya mtu fulani.
This is not the house of someone.
Kwa hiyo moyo wako mwangalie Mungu
Let your heart focus on the Lord.
na kumuonyesha tatizo lako.
And then show him your problem.
Wakati ninapoomba,
As the man of God is going to pray,
na wewe anza kumuonyesha Mungu.
that you try to show God.
Kuna mambo mengine ananiruhusu kutamka.
There are things that will give me to utter them.
Na kila nikitamka, utaona nguvu ya Mungu inatokea pale pale.
And once I utter it, you see the power of God appear right there.
Na utashangaa inakuwaje.
And then you'll be amazed how it happens.
Na mimi nakwambia, ni kwa sababu alitoa taarifa tangu jana
And I'm telling you, it's because he informed us from yesterday that he will be here today.
kwamba atakuwepo mahali hapa, ili usinione mimi, umuone yeye aliyetoa taarifa kuja kukutana na watu wake.
So you may not see the man of God, but you see the Lord that informed us to come and encounter his people.
Baba, nimelinena neno lako
Oh Lord, I have spoken your word.
na umewaleta watu wako,
And indeed you have brought your people.
wamesikia.
And they've heard.
Ninakuomba
I'm asking you
ufungue mbingu
to open the heavens,
ukutane na haja za watu wako,
to encounter the need of your people.
Maana unamjua kila mmoja
Because you know each and every one.
na hakuna jambo gumu kwako.
There is nothing that is impossible to you.
Na kukaribisha Bwana
I'm inviting you, O Lord, and your power, and your power, and your authority.
na uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako. Pigana vita kwa wale ambao wameshikwa na vita.
Fight the battle to those that have been fighting.
Rejesha amani wale walioondolewa amani.
Restore peace to those that peace have been taken away.
Waponye Bwana wale walioonewa na mateso.
Heal them, O Lord, to those that have been oppressed by persecution.
Hivyo karibu Mungu.
Therefore, welcome, O Lord.
Baba, asante.
Father, thank you.
Kila aliye na mateso,
Whoever that has been persecuted,
moyo wako mwambie Mungu ni hili hapa.
tell God from your heart, show him.
Moyoni mwako mwambie Mungu, angalia hichi hapa.
Tell God, look at this one.
Bwana anaambia nimeshuka.
God tells me that he have descended.
Baba, katika jina la Yesu, kuna watu wenye shida mbalimbali na wana vifungo tofauti tofauti.
Father, in the mighty name of Jesus, there are people with different problems. They're in chain of every kind.
Ninaomba shuka, kutana nao, wafungue vifungo walivyokuwa navyo.
I'm asking you to descend, encounter with them, set them free from the bondage that they're in.
Watu walio na magonjwa mbalimbali, roho ya mateso ya magonjwa, nasema na magonjwa sugu,
The people that are sick in different sickness, the spirit of sickness. I'm talking to the chronic sickness.
magonjwa sugu, magonjwa sugu yaliyokaa kwenye mwili, ondoka kwenye mwili huu.
The chronic sickness. The chronic sickness that's sitting on the body. Disappear from this body.
Ewe kansa, roho ya kansa, roho ya kansa, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, kansa ya damu, kansa ya titi, kansa ya kizazi, kansa ya kichwa, ng'oka, achilia kansa ya titi,
You cancer, spirit of cancer, spirit of cancer, I command you right now, in the name of Jesus Christ, cancer of blood, cancer of breast, cancer of womb, cancer of head, be uprooted. Let go. Cancer of breast, the cancer of blood, cancer of a womb, be uprooted.
kansa ya damu, kansa ya kizazi, ng'oka. Bwana anakukemea sasa kwa jina la Yesu.
The Lord is rebuking you now in the name of Jesus.
Nasema na pressure, wewe uliye na pressure, nguvu ya pressure, na haribu hiyo roho ya pressure,
I'm talking to the pressure. To you that you're suffering from high blood pressure, the power of pressure. I destroy the spirit of pressure.
na haribu hiyo nguvu ya pressure, nguvu ya pressure, mwili kukosa nguvu,
I destroy the power of pressure. The power of pressure. The body to lose its strength.
mwili kukosa nguvu, pressure ya kushuka,
The body to lose its strength. The lower pressure.
pressure ya kushuka, panda juu, achilia pressure, pressure ya kupanda, rudi kuwa normal kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
The lower pressure. Be lifted up. Let go of spirit of pressure. The pressure that goes high. Go back to normal. By the authority of the name of Jesus. By the authority of the name of Jesus.
Wewe uliyepooza, unanifuatilia, umelala kitandani, umepooza, na kemea roho ya kupooza,
To you that you're paralyzed. You are watching me as you're sleeping on the bed. You are paralyzed. I rebuke the spirit of paralysis.
na kemea roho ya kupooza, achilia mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I rebuke the spirit of paralysis. Let go of this person. By the authority of the name of Jesus.
Roho ya kupoza, kupoza viungo vyako, na ng'oa roho ya kupoza, na tamka uzima, na tamka uzima, damu itembee, ufahamu wako funguke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Spirit of paralysis. Spirit of paralysis of your joints. I uproot the spirit of paralysis. I declare healing. I declare healing. Let your blood flow. Your mind to be set free. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Wewe unayepambana na mizimu, roho ya mizimu iliyoharibu ufahamu wako, iliyokutenga ufahamu wako,
To you that you're fighting with idols, spirit of idols that destroyed your mindset, that disconnected your mindset,
inayeshindana na wewe kwenye ulimwengu wa roho,
that is fighting you in the realm of the spirit,
inayekuhamisha ufahamu wako,
that is shifting your mind.
na haribu roho ya mizimu.
I destroy the power of idols.
Bwana akukemee.
The Lord rebuking you.
Achilia mtu huyu, achilia mtu huyu.
Let go of this person. Let go of this person.
Roho ya mizimu, come out, haribika.
The spirit of idols, be uprooted. Be destroyed.
Roho ya kuharibu, roho ya kuua, roho ya kuchinja, kwa mamlaka ya jina la Yesu, come out,
The spirit of destroying, the spirit that kills, the spirit that slaughtered. By the authority of the name of Jesus, be toweka,
come out.
toka,
Vidonda vya tumbo, vidonda vya matumbo, ng'oka, Achilia tumbo hili.
ulcers, ulcers, be Uprooted. Let go of this stomach.
Ng'oka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Be uprooted by the authority of the name of Jesus.
Nafungua hilo tumbo.
I set free that stomach.
Nafungua hilo tumbo.
I set free that stomach.
Vidonda kauka.
Ulcers dry.
Nasema vidonda kauka.
I'm speaking to ulcers to dry.
Natamka uzima kwenye mifupa yako, kwenye mwili wako, kwa jina la Yesu.
I declare healing in your bones, in your body, in the name of Jesus.
Kuna watu waliokamatwa fahamu zao
There are people that their mindset have been captured by the power of darkness.
na nguvu za giza, wanaishi maisha kama sio ya kwao, na muda mwingi hawana furaha,
They live a life as if they did not belong to them. And most of the time they don't have happiness.
hawana amani.
They are not happy.
Kila aliyekamatwa ufahamu wake
Whoever that his mindset have been captured,
na ukaachiliwa maneno magumu, ukaachiliwa mapito, ukaachiliwa shida, na komboa ufahamu wako,
and they release a heavy word toward you. They release persecution. They release trouble. I redeem your mindset.
na komboa ufahamu wako,
I redeem your mindset.
na komboa ufahamu wako.
I redeem your mindset.
Kila aliyekamatwa ufahamu, iwe na nguvu za kiganga, nguvu za kichawi, nguvu za mizimu.
Whoever that his mind have been captured, can be by the power of witch doctors, power of witchcraft, power of idols.
Nasema nguvu za mizimu, nasema na nguvu za mizimu, nguvu za mizimu uliokuwa na halali na mtu huyu, na kung'oa ondoka, na kung'oa ondoka.
I'm talking to the power of idols. The power of idols. The power of idols that you have right over this person. I approach you, disappear. I rebuke you to disappear.
Bwana akukeme na mkomboa mtu huyu, na kutenga na hiyo mizimu, na kutenga na hiyo mizimu.
May the Lord rebuke you. I redeem this person. I disconnect you with idols. I disconnect you with idols.
Usitumikishwe tena na mizimu,
Do not be used ever by idols.
usizalilishwe tena na mizimu.
Do not be oppressed by idols.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu. Katika jina kuu la Yesu.
Mizimu, achilia nafsi yake, achilia utu wake,
Idols. Let go of the soul. Let go of this person.
achilia akili yake, na kutenga naye kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Let go of the mindset. I disconnect you away from him. By the authority of the name of Jesus. By the authority of the name of Jesus.
Kuna watu wanapiganiwa vita,
There are people that the Lord is fighting their battles.
ninaona miali ya moto inapita
I see a feeling of fire.
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the authority of the name of Jesus.
Mifupa yako na hiyo hali ya kuparalyze,
Your bones and that situation of paralysis, I awake your bones.
nainua mifupa yako, natamka nguvu kwenye mifupa yako,
I declare healing in your bones.
natamka nguvu kwenye misuli
I declare power in the muscles.
kwa jina la Yesu.
By the name of Jesus.
Na nyama, sikia neno la Mungu.
And the flesh, hear the word of God.
Na wewe mwili, sikia neno la Mungu.
And the you flesh, hear the word of God.
Na wewe ufahamu, sikia neno la Mungu.
And the you mind, hear the word of God.
Naachilia uzima kutoka sasa.
I release healing from this point on.
Usiparalyze tena,
Do not ever paralyze ever.
usipooze tena.
You won't be paralyzed ever.
Na kufungua inuka.
I set you free, get up.
Yesu anakufungua inuka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
The Lord is setting you free, get up. By the name of Jesus.
Kuna watu wenye shida ya ndoa
There are people with marriage problem.
na wengine wamefungwa wasiolewe.
And the others are in bondage not to get married.
Ninaona jini mahaba
I see a spiritual husband
ambalo limefunga wanandoa.
that is binding the marriage, the couples.
Jini mahaba,
The spiritual husband.
sikiliza neno la Bwana.
Listen to the word of the Lord.
Ninakuamuru jini mahaba
I command you, spiritual husband or wife, that have been confusing this marriage, that have been confusing these people not to get married.
uliovuruga ndoa hii, uliovuruga watu hao wasiolewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
By the authority of the name of Jesus, Toka.
come out. Kila agano, agano la siri, agano la ulimwengu wa roho, uliomkamata mtu huyu ukafanya naye mapatano, wewe jini mahaba ukamkamata mtu huyu, ukamkamata nafsi yake, ukaharibu ndoa yake, ukaharibu asioe, ameharibu na baraka zake, ameharibu mali zake, anatawanya watoto wake.
Every covenant, every secret covenant, the covenant of the realm of the spirit, that you're capturing this person, and that you made a covenant, you my spiritual husband, you captured this person, you captured the soul of this person, you destroy the marriage, you destroy not to get married, you destroy the blessing, you destroy the wealthiness, you reign over the children.
Nasema sasa, sasa ni sasa, na kuamuru kwa jina la Yesu, Wewe jini mahaba, wewe jini mahaba, come out,
I say now, now is now. I command you in The name of Jesus. You husband spirit, you spiritual husband, talk,
nenda kuzimu
go back to hell
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
by the authority of the name of Jesus.
Wewe uliyetenganisha ndoa hii,
You separated this marriage.
wewe uliyetenganisha ndoa hii, ukaharibu na uchumi wao,
You that you separated this marriage, you destroy their finances.
ukaharibu na njia zao, ukatawanya na watoto wao, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
You destroy their past. You destroy their children. By the authority of the name of Jesus.
Sema fire, sema fire, sema fire.
Sema moto. Sema moto. Say moto.
Iwe ni watoto wako nyumbani, iwe ni kazini kwako, iwe wako mikoani, sema fire, sema fire.
It may be for your children about at home. It can be at your workplace. It can be at the nation. Sema moto. Sema moto.
Jini mahaba, jini mahaba, sema fire in the mighty name.
The spiritual husband. Spiritual husband. Sema moto. Kwa jina kuu la Yesu.
Jini mahaba anavuruga watu wasioe wala kuolewa.
Spiritual marriage is destroying people's mind not to get married.
Jini mahaba anakaa kwenye fahamu za watu na kwenye viuno vya watu.
The spiritual marriage sits in the brain and the people's joints.
Anaharibu na uchumi ili ubaki kumtegemea.
It destroys the finances for you can depend on it.
Kila agano walioingia na wewe kwa siri, na haribu hilo agano la jini mahaba.
Every covenant that made with you secretly, I destroy the covenant of the spiritual husband.
Haribika jini mahaba, haribika jini mahaba, haribika jini mahaba, haribika jini mahaba, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Be destroyed, spiritual husband. Be destroyed, spiritual husband. Be destroyed, spiritual husband. Be destroyed, spiritual husband. In the authority of the name of Jesus.
Come out.
Toka.
Kila ufalme uliopita kwa siri, kila ufalme uliopita kwa siri kukuharibu future yako, kukuharibu njia zako, kukuharibu maisha yako, na haribu hiyo nguvu, na haribu hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Every kingdom that have been passing secretly, every kingdom that is passing secretly to destroy your future, to destroy your ways, to destroy your life, I destroy that power. I destroy that spirit by the authority of the name of Jesus.
Kuna watu wamefungiwa biashara zao zisiende.
There are people that their business are in bondage not to thrive.
Umefungiwa biashara haiendi,
Your business is in bondage not to thrive.
na umemtegemea Mungu muda mrefu.
And you have been depending on God for so long.
Hii ni saa yako.
This is your moment.
Waliozuiliwa biashara zao, waliozuiliwa biashara zao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru kila kitengo cha giza,
So that their business are in bondage. So that their business are in bondage. By the authority of the name of Jesus, I command every position of darkness, every power of darkness, every gate of Hades, every obstacle, I declare now, let go of the business.
kila ufalme wa giza, kila malango ya kuzimu, kila kizuizi, ninatamka sasa, achilia biashara hii, achilia kazi ya mikono hii, achilia uchumi wa watu hao kwa jina la Yesu.
Let go of this work. Let go of these finances. In the name of Jesus.
Kuna watu walizuiliwa kupandishwa vyeo,
There are people that their position will be elevated have been stopped.
wamezuiwa kupandishwa vyeo vyao,
The obstacle is not for them not to be elevated,
na wengine wamezuiliwa wasiongezewe mishahara yao,
and the some have been stopped for their salary not to be increased.
wamezuiliwa wasiongezewe haki zao za mishahara.
They have been stopped for the right of their salary not to be increased.
Mungu ni Mungu wa uchumi.
That God is a God of finance.
Mungu anapanuka kwa kizazi kwa kuwapa uchumi
God increased by generation by giving them, for he can be trusted by the name of Jesus Christ.
ili apate kuaminiwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila miungu iliyonena juu ya kazi yako, miungu ya wachawi, miungu ya waganga, miungu ya roho ya asili, miungu ya mauti, kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu hiyo nguvu.
Every idol speaking about your work, the gods of witchcraft, the idols of witch doctors, the idols of nature, the idols of death, by the name of Jesus Christ, I destroy the power to let go of the work of your hand, to let go of your position, to let go for you can be increased, for you can be given a position by the name of Jesus.
Iachilie kazi za mikono yako, iachilie cheo chako, iachilie uongezewe mshahara, upewe nafasi kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu.
I say by the name of Jesus.
Mungu anamtetea kila mmoja na tatizo lake,
God is defending each and every one according to their problem.
hata kama sijalitamka.
Even if I have not mentioned it,
Ninaona miali ya moto inapita kila mahali,
I see flames of fire passing everywhere.
kama siku ile ya Pentecoste ambao watu walikuwa wamekaa siku wakimngojea Roho Mtakatifu.
As the day of Pentecost, the people were sitting to wait on the Holy Spirit.
Ishara mojawapo waliona miali ya moto.
One of the signs, they saw flames of fire.
Maanake Mungu mwenyewe alikuja.
That means God himself came.
Kwa Biblia inasema Mungu ni roho,
Bible says that God is spirit.
na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, maana Mungu ni roho.
And there's a true worshiper must worship him in spirit and truth because he is a spirit.
Aliporuhusu roho wake aje,
When he allowed his spirit to descend, he was God himself.
alikuwa Mungu mwenyewe. Alijifunua kwa miali ya moto.
He revealed himself by flames of fire.
Mitume walipokuwa wanajazwa Roho Mtakatifu waliona miali ya moto.
When the priest was filled by the Holy Spirit, they saw the flames of fire.
Ninaona kila mtu anashughulikiwa mahali hapa.
I see God is dealing with each and every one.
Ninaona miali ya moto.
I see flames of fire.
Endelea kumuonyesha Mungu jambo lako ndio hili.
Keep on showing God what it is that you want him to help you.
Mwambie Bwana, vita vyangu ni hivi hapa.
Tell God, this is my battle.
Usinipite Mwokozi.
Do not pass me by, oh my Savior, because you created me and I have received you.
Maana wewe ndio uliyeniumba. Na mimi nimekukubali wewe. Nisaidie.
Help me.
Usinipite.
Do not pass me by.
Leo ni siku yangu.
Today is my day.
Na mimi nakuamuru wewe uliyekuwa mlemavu, wewe uliyekuwa uweze kusimama, ninapotamka maneno haya, umeshatenganishwa na ufalme wa maajenti.
And I command you, to you that you have been crippled, to you that you couldn't stand. When I utter this word, you, God, have separated you with the kingdom of arches.
Umetenganishwa na ufalme wa mauti.
You have been separated with the kingdom of death.
Unaweza ukatembea, unaweza ukajikagua, unaweza ukatembea.
You cannot walk. You cannot check yourself. You can walk.
Kila aliye na kilio,
Whoever that have is weeping, God is shutting down all the cry.
Mungu ananyamazisha hicho kilio. Kila aliye na huzuni, huzuni inaondolewa, uzima unaachiliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Whoever is sad, God is taking away the sadness. And their life have been released by the authority of the name of Jesus.
Kila aliye na uvimbe, uvimbe unayeyuka, unawekwa huru kwa jina la Yesu.
Whoever that have tumor, the tumor is melting. We have been set free in the name of Jesus.
Kansa imefutwa, kansa imefutwa, utasa umefutwa, ndoa imerejeshwa kwa jina la Yesu Kristo.
Cancer be deleted. Cancer be deleted. Barrenness have been deleted. The marriage have been restored in the mighty name of Jesus.
Kila lililo gumu, Mungu ameshuka, anashughulika na haja ya kila mtu.
Every difficult thing, God have descended. He's dealing with the needs of everybody.
Kila aliondolewa ulimwengu wake wa roho,
Whoever that is his realm have been taken away,
anayetumikishwa kwenye ulimwengu wa giza,
that have been used in the darkness kingdom, the battle has been fought.
vita vinapiganwa, vita vinapiganwa, unatenganishwa, ufalme huo unaharibiwa,
The battle has been fought. God is disconnecting you. That kingdom have been destroyed.
ndipo itajulikana Yesu yu hai, Yesu yu hai.
Then it shall be known Jesus is alive. Jesus is alive.
Mkanda wa jeshi, mkanda wa jeshi.
There is a sickness.
Kuna mtu ambaye amepigwa kama mkanda wa jeshi, kama anaungua kama radi.
There is someone feels like a fire that consuming the west. It is a sickness that gonna take, it's gonna go like a belt around yourself.
Hilo ni shambulio la ulimwengu wa giza.
That is an attack of the darkness.
Ninakuamuru kutoka sasa, vita hivyo vikome kutoka sasa,
I command you from this point on, that battle to stop from this moment.
vidonda hivyo vikauke kutoka sasa,
Those wounds to dry from this point forward.
maumivu hayo yakauke kutoka sasa, na kifafa, na kifafa kinyamaze kimya, usianguke tena kifafa.
That pain to stop from this point forward. And the epilepsy, epilepsy to shut up down. To do not fall down from epilepsy.
Amen.
Amen.
Pa Yesu makofi kama unaelewa.
Please put your hands together for the Lord.
Wewe jikague tu, inuka mahali ulipo.
Please arise. Wake up with your strength.
Ulikuwa huwezi kutembea, huwezi kusogeza nyayo zako, anza kutembea.
Do what you couldn't do. Walk if you couldn't walk.
Macho yako yana shida, macho yako yamefunguliwa.
Your eyes had problem, but now your eyes is free.
Shout hallelujah.
Piga kelele ukisema hallelujah.
Huyo anatembea, huyo anakuja,
We can see now. He's coming. He's coming.
huyo
He's coming.
alikuwa amelala na godoro lake kule.
Woo!
Sema amina wewe.
Say amen.
Jesus.
Bwana Yesu.
Huyo
He's walking.
aliletwa amelala na godoro huyo.
He was brought here by your mattress, but he now walking. Glory to God, glory to God.
Miracle is happen here.
Kila kitu kinafanyika hapa nyumbani mwa Bwana.
Miracle is happen here.
Miujiza inatokea mahali hapa.
Na wewe uliokuwa na vidonda vya tumbo vimekauka.
And the you that you came with ulcers, the ulcer is dried.
Wewe uliokuwa na kansa, kansa imeondoka.
You came here with a cancer, cancer is gone.
Wewe unanifuatilia umepooza mwili wako, unainuliwa mwili wako, unapata nguvu katika jina la Yesu.
To you that you're paralyzed but watching me, God is raising you in the name of Jesus.
Ni ajabu na kweli.
It is an amazing but very true.
Huyu aliletwa na nani?
Who came with this man?
Kuja, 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 uliyekuja na huyu baba. Baba kuja.
If somebody came with this man, please.
Kuja. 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 Ulikuja na nani? Nataka ongea na aliyekuja. Amina.
Sisi niko na anko wangu tumetokea Moshi.
They from all the way from Moshi.
Umetokea Moshi na mke wako. Ndio.
Yeye alikuwa anasumbuliwa na swala ya kongosho na nyongo.
Na nyongo.
Kwa hiyo tunatarajia kesho kurudi KCMC kwa ajili ya majibu ambayo yanaendelea.
Na ndio maana akamleta akawa analala kule nyuma.
Tumemletea tukawa amelala hapo nyuma.
He was sleeping on the mattress.
Amelala pale nyuma. Lakini sasa ameinuka baada ya kuombewa.
Lakini sasa ameamka na anatembea.
Baba unajisikiaje?
But now he's awake and he's walking.
Wow.
Amen.
Najisikia vizuri sasa hivi.
Baba unajisikiaje?
He feels better.
Najisikia vizuri
He feels much better.
Najisikia vizuri.
kusimama wala hata kutembea mpaka nishikiliwe.
He couldn't stand or even walk.
Alikuwa hawezi kusimama wala kutembea.
He couldn't even stand or walk.
Lakini sasa hivi naweza kutembea mwenyewe.
But now he can walk.
Sasa hivi umeanza kutembea. Hebu tembea, njoo upande wangu.
Hallelujah. Please walk toward the man of God.
Mungu wangu. Njoo upande wangu.
Glory to God. Come closer.
Tumsikilize na huyu. Wewe ulikuwa na tatizo gani?
What problem you had?
Nilikuwa matatizo, nilikuwa nimelala natokea Marekani usiku, asubuhi kuna kitu kimenipiga hapa.
Kuna kitu kimekupiga hapo.
Asubuhi ndio kapita kina no tarehe 4 mwezi wa 9 ndio last year, yes.
Asubuhi ya leo. Oh. Mwezi wa 9 last year. Okay.
It's from last year he had this problem.
Nikaandaa safari za kuja huku wange kafungwa.
Kwa hiyo umetokea wapi?
Nimetokea USA.
USA.
Yes.
Jimbo gani?
Texas.
Texas.
Yes.
Kwa hiyo ukajikuta umepoza.
Nimepoza mkono na mguu
He paralyzed one hand and one leg.
Mkono ulikuwa umepoza.
yote hivi, hakuna kushimama wala kufanya movement yoyote.
Sasa umesimama.
Sasa hivi nimejisikia nafuu kidogo, ndio naona naanza kunyoka kidogo.
Ulikuja na nani?
Nilikuja na mke wangu na kijana wangu, family yangu ili tuko watu watatu.
Ulikuja na mke wako.
Ndio.
Mke mtu hebu kuja.
They came here as a family.
Njoo. Angalia watu wametoka mbali Marekani.
Kijana wangu
Na hiyo ni mtoto wako.
wale wote wawili pale.
Wote wawili hawa.
Ndio.
Wow. Ngoja tu tumsikilize mama. Baba anasema hivi, mwezi wa 9 last year alipata shida, kitu kikampiga na kutoka hapo akapooza.
Ya tulikuwa tunalala, najua kama ilikuwa siku ya samani kwa Swahili, siku ya tatu Wednesday.
We boronga tu na mimi
Ya kipindi anataka amke ilikuwa saa 1 asubuhi.
sawa.
Sa akanambia mke wangu nakufa, nikasikia mtu anadondoka kwenye kitanda.
Oh.
Pale pale nikaona mtu hakuna tena kusimama.
Amepooza.
Mguu kapooza na nyonga na mkono wa kuume na hii kichwa, hii ngambo ya tuseme ngambo yote ya kuume.
Ngambo yote hii yote.
Yes. Na hapa moto hivyo uko na waka, hakuna kutembea. Pale pale kwenda bafuni naenda na mnyangua, kukula kila kitu naenda na mnyangua. Ndio nikamwambia twende tuvuka Yordani.
Kumnyangua manake unamsaidia.
Tumsaidie, yes.
Ndio kunyangua.
Kwenda chooni naenda namsaidia hivyo na mnyangua nampeleka.
Nanyangua. Sawa.
Sasa ndio tukapanga safari ya kwanza, shetani kainuka tukabaki. Tu hii tukasema ni lazima tuvuke vuka Yordani.
Lakini leo umekuja hapa na umekuwa kwenye hii service, Mungu amemfungua baba.
Yes, ndio naona ni afadhali kidogo. Mungu amemfungua. Juu nyonga ndio inashikilia zaidi, mkono haushiki chochote, anatumia kwa kula na mkono wa kushoto.
Baba, nataka nikwambie, Yesu Kristo alitangaza mwenyewe jana kwamba atakuwepo.
I would like to tell you, Jesus Christ announced yesterday that today he will be here.
Wewe umeshafunguliwa, umeponywa kwa jina la Yesu Kristo na mateso hayapo tena.
God have set you free and that you are healed in the name of Jesus.
Piga mikono.
Put your hands together for the Lord. Woo!
Cheza twende. Yesu alisema hivi, Wakati wanafunzi wake waliporudi
Jesus said, When his disciple went back,
kule alipowatuma kwenda kuhubiri Injili,
when he sends them to preach the good gospel,
wakati wanashuhudia wasema, kwa jina lako tumeona mapepo yanaondoka na watu wanapokea uzima.
when they testify, I say, by your name, we saw demon fleeing and people receiving healing.
Yesu akawaambia, nimemwona shetani akianguka kama umeme.
And Jesus told them, I saw devil falling down as an alighting.
Ufalme wa shetani uliokuwa umekushikilia umeanguka chini kama umeme.
The kingdom of the Satan that have been holding you, it has fallen down as an alighting.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na unaona matokeo makubwa waziwazi.
And then you're going to see a transparent results.
Kama yuko mtu mwingine ambaye Mungu amemtendea, lakini hawa wote ambao walikuwa wameona wamedondoka, ni ufalme wa Mungu umepita na waadui umeondoka na wao wako huru.
If we have someone else that the Lord have done a miracle in this house, by all the people you see, the power of God have passed, and there's a kingdom of the enemy have left them.
Kuna mtu anatufuatilia alikuwa na kansa na pia alikuwa amepooza kama yule ndugu.
There is someone watching us on social media, had cancer, and he was also paralyzed.
Kati naomba ninaona mifupa yako inatiwa nguvu ambayo ilianza kupooza na nyama zako zinarudi, unaanza kuanza mazoezi yanaenda.
As I was praying, I saw you, your bones are being strengthened, and then your flesh is gathering. You're going to start exercising.
Na ile kansa ya kizazi
And that cancer that ate in your womb,
na naona inapasuka.
I see it breaking.
Na kutoka sasa unaanza kwenda hatua, hutakufa tena na kansa.
And then from now you're taking a step, you won't die by cancer.
Naomba uketi dakika moja.
Please be seated by a few minutes.
Kama yuko mwingine ambaye ametendewa na tatu sikia shuhuda chache, unaweza ukainua mkono wako mahali ulipo.
If we have someone else in the house that the Lord have done, you can lift up your hand.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Kama upo inua mkono, fuata wale watu wenye mic.
Please, let's have my mic and the phone.
Simama tu hapo, sema kile uliko na shida.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Monica Maliaki. Mimi nilikuwa naumwa na mgongo, hii ni mwaka wa pili nikiumwa, sina nguvu, siwezi kuinama, siwezi kusimama. Saa ile baba anapoombea wenye pressure ana nguvu, ndio saa hiyo ndio nimeanguka kuja kuamka, niko madhabahuni mwa Mungu, na sasa naweza kusimama. Na tangu nilipotoka kwenye madhabahu kuja huku kwenye viti, nimekuja sijakaa, nimesimama, maana niko huru.
Uko huru sasa. Mpe Yesu makofi ya kutosha.
Clap for Jesus. She's free from back pain.
Yuko mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Margaret Mvungi.
Ndio.
Nilikuja hapa nimevimba kuanzia Jumatano.
Umekuja umevimba?
Nilikuwa nimevimba mwili kuanzia Jumatano, lakini leo nimeweza imepungua.
Ndio. Imepungua, imeachia.
Kuanzia huku mpaka nasikia kukojoa.
Ulikuwa unasikia kukojoa?
Mpaka nasikia kukojoa.
Oh. Sasa hivi unasikia kukojoa?
Nasikia mkojo yani kiasi kikubwa mpaka naogopa kwenda chooni.
Nenda. Nenda, umefunguliwa, nenda kakojoa haraka.
Amen. Go, you're free.
Mpe Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Nenda na unarudi hapa, unaona uvimbe huo utakuwa umekauka kabisa, kwisha mambo yako.
Gonna go back and that solid situation is bye-bye, it's gone.
Ndio mami.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Magdalena.
Ndio.
Namshukuru Mungu, nilikuwa na shida ya nyama ya pua, nilikuwa siwezi kupumua mpaka nifungue mdomo, lakini kuanzia hapa pua nyepesi na nafumba mdomo na kupumua vizuri. Amina.
Amen. She came here with a problem of an meat inside of her nose. She couldn't breathe properly until she used her mouth. But after the prayer, now the nose is light. She can breathe through her nose, not her mouth.
Zilikuwa zimeziba.
Zilikuwa zimeziba, siwezi kupumua bila hadi imeachia kabisa.
Baada ya maombi imeachia. Oh, imeachia kabisa.
Glory to God.
Mpe Yesu makofi ya kutosha.
Clap for Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Mwingine yuko wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Jessica Shedraki.
Ndio.
Namshukuru Mungu amenifungua. Ile juzi mume wangu aliweka karatasi ndani ya nyumba imeandikwa ni mwaka wa kuburudishwa.
Ndio.
Sasa baada ya kuweka ile karatasi ndani ya moyo wangu
Na Jumapili utaikuta hapa.
nikasikia ndani ya kwenye moyo wangu kitu kinasema, kwa nini ameweka hiyo kitu?
Ndio.
Ngoja nitakuonyesha wewe.
Nikaogopa, lakini baada ya maombi hapa ulipoomba ukataja kansa, ili ziwa, baada ya kusikia hiyo sauti kule nyumbani nikaa na umwa ili ziwa la kushoto,
Ndio. Kutoka uliposikia ukaanza kusikia hiyo
nikaanza kusikia hiyo hali ya kuumwa ziwa la kushoto.
sawa.
Baada ya wakati unaomba hapa nikawa nasikia nguvu inanisukuma kunipush sana, ogopa kudondoka, naogopa, nasema Yesu nisaidie nisidondoke, maana naogopa kudondoka. Lakini baada ya hapo nimejikuta niko hapo mbele.
Ukajikuta huko huko mbele.
Ndio, namshukuru Mungu amenifungua.
Na baada ya hapo unasikiaje ziwa lako?
Aliumi sisikii tena.
Liko sawa kabisa.
Ndio.
Glory, glory to God.
Mpe Yesu makofi anayefanya operation.
Clap for Jesus. She's free from a pain of a breast. She came here with a pain of a breast, but the Lord have set her free.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati baba unatamka ukasema kuna watu wengi wanasumbuliwa, wamekamatwa ufahamu wao na nguvu za maadui.
Ndio.
Mimi kila wakati sinaga raha, nikikaa na raha siku tatu, baada ya hapo ninaumia, nakuta nakosa amani, nakosa furaha. Hata kama kuna kitu changu nilikuwa nategemea nikipokee kinapotea. Kwa hiyo nikawa nasikia kama nguvu inaingia, nasikia hapa nawashwa, kama nakunwa, kuna kitu kinavutwa. Kwa hiyo sasa ndio.
Kwenye kichwa.
Kwa hiyo sasa hivi sisikii, nasikia kama vile kumeachilia hali fulani ya ubaridi kwenye ufahamu wangu.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. The Lord have set her mind free. She was in the bondage of the when man of God was praying, was mentioning the people that are sad cannot be happy. God have set her free. She was one of.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
And God bless you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Upendo Kuleiye. Nimeteseka mkono wa kushoto toka nikiwa na miaka 13 ukiniuma. Mkono wa kushoto nikiwa naingia maombi muda mrefu nikinyosha mikono napata shida kuanzia kwenye mkono, kifua na mgongo. Lakini wakati maombi yanaendelea nilikuwa nimenyosha mikono juu. Wakati nanyosha nikasikia nguvu. Nikasema kama Mungu nisaidie, lakini cha ajabu nikasikia nguvu imepita kama mshale. Nilijikuta tu naita Yesu, nilipoamka nikajikuta niko mbele. Nashukuru Mungu amenifungua mkono. Mungu ni mwema.
Amen. The Lord has set her arm free that she shall be in pain for so long. But after the prayer that God have descended here, she's free.
Mkono umefunguliwa.
The hand is free.
Hebu nipungie mkono wako namna hii.
Please wave that hand.
Kama unajua Mungu amekuhudumia, nipungie mkono namna hii.
If you know that the Lord have attended to you, please wave your hand.
Nataka nikwambie, nenda uchumi wako unainuliwa.
I would like to tell you, go, God is uplifting your finances financially.
Nenda mshahara wako unapandishwa.
Your salary is going to increase.
Nenda utaolewa mwaka huu.
Go, you're going to get married this year.
Nenda ndoa yako itakaa sawa.
Go, your marriage will be settled.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kila aliyekuja na jambo sugu ambayo hata lielezeki la kimaisha la nini, nenda ukakutana na muujiza wako, mbingu zimeshafunguka kwa ajili yako.
Amen. Whoever came here with a problem, go and the God will encounter you and the problem will disappear.
Utakuwa unatembea ukiwa mtu wa furaha sana,
You will walk as a very joyful person
maana Mungu wetu ni wa furaha.
because our God is a God of joy.
Biblia inasema Mungu ni pendo,
God, the Bible says God is love.
pendo ni furaha.
Love is happiness and peace.
Haleluya.
Hallelujah.